Aristote ametangaza kufunga ndoa mwezi wa 11 na mwanamke ambaye amekaa naye kwa muda mrefu sana. Kama utakumbuka, kuna siku niliweka video hapa ambayo Aristote alikuwa akizungumza namna ambavyo anataka harusi yake iwe, lakini pia masuala ya michango na mambo mengine. Sasa leo ameweka video hii kwenye page yake ya Instagram ikiwa inamuonyesha yuko na huyu mke wake mtarajiwa. Mke mtarajiwa kwa maana ya kuhalalisha kwa kufunga ndoa, lakini amekuwa akiishi naye kwa muda mrefu sana. Alafu hapo chini kwenye caption akaandika mume na mke mtarajiwa. So mwezi unaofuata, mwezi wa 11 ndio mwezi ambao Aristote amepanga kuweka rasmi kwamba yeye na huyu mwanamke wake wafunge pingu za maisha. Utafahamu ni kitu kikubwa sana na ni kitu kizuri ambacho wanawake wengi na wanaume pia wanatamani kuona kinatokea kwenye maisha yao, kwa sababu baada ya kutoka kwenye familia, unavyoenda kuanzisha familia yako utakutana na masuala hayo ya ndoa, kwa maana ya kuoa ama kuolewa. So Aristote yeye mbali na kuwa alikuwa anaishi na huyu mwanamke lakini bado walikuwa hawajafunga walikuwa hawajafunga ndoa. So anataka kuhalalisha na ifahamike kwamba huyu ni mke wake halali. Ni nadra sana kumuona pengine Aristote akimposti mke wake, mbali na kuwa peji yake amekuwa akiposti wanawake tofauti tofauti ambao wanakwenda pale ofisini kwake. Unafahamu tena video za Aristote, anawazingua, anawatania na masuala kama hayo. Lakini leo ameweka video hii, na nadhani hapa sijui alikuwa kwenye sherehe gani na huyu mkewe mtarajiwa. Anyway, kama ulikuwa humfahamu basi fahamu kwamba huyu ndio mwanamke ambaye anamilikiwa na Aristote, ama ndiye mke mtarajiwa kwa maana ya kuhalalishwa wa Aristote. Mwezi wa 11 ndio utakuwa ni mwezi wao rasmi wa kuweka jambo lao wakfu, wanasema kuhalalisha kabisa kama mke na mume. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube hakikisha kwamba una subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine kama hizi kila wakati.